Ya jinsi ya kufika kanisani ziko njia kuu mbili. Moja kwa wale wanaotoka Dar es Salaam lakini wanaweza kupitia Mbezi mwisho au inajulikana Mbezi ya Magufuli. Pale utaenda kuchukua daradara ya magari yanayokwenda Segerea kupitia Kinyerezi, magari yanayokwenda Segerea kupitia Kinyerezi, na hapo utamwomba konda akushushe kituo kinaitwa Kifuru Shule. Ukishashuka Kifuru Shule, vuka barabara upande wa pili. Ukivuka barabara upande wa pili, utarudi nyuma kidogo, utakutana barabara imeandikwa barabara ya Pugu Mnadani, au wengine wanapenda kuita barabara ya hali ya hewa. Utakuta mabodaboda na bajaji zimepaki pale. Basi ukiwaomba wakupeleke kwa Rutungu, eneo linaitwa kwa Rutungu, kwa bajaji ni shilingi 500, kwa bodaboda 1000. Pale ukifika utaona upande wako wa kulia kibao kimeandikwa Kanisa Takatifu la Yehova. Basi huo upande wa kulia, wewe upande wa kushoto utaona lipo kanisa pale, utakuwa umefika. Lakini kwa wale ambao wanakuja kwa barabara zingine zinaotumia Segerea au Majumba Sita, nao utapanda gari aidha linalokwenda Mbezi mwisho kwa Magufuli, na wewe utaomba ushushwe Kifuru Shule. Na wewe ukishuka upande huo ulioshuka utaona bodaboda na bajaji. Basi hali kadhalika na wewe utaomba upelekwe kwa Rutungu ambao ni shilingi 500 kwa bajaji, 1000 kwa bodaboda. Wakikuleta pale utaona bango upande wa kulia, basi upande wako wa kushoto ndipo kanisa lilipo. Karibuni sana kwa uelekeo huo ili tuweze kushiriki pamoja baraka hizi. Na kwa habari ya namba za simu unaweza ukawasiliana nasi kwa kutumia namba 0715 57 06 17 au 0714 690 440. Wote tunawakaribisha sana.
Big November ni kongamano kubwa la Big November ya watakatifu na utakatifu. Ni msimu mwingine wa Big November. Ni siku 8 za kusanyiko kubwa la watakatifu Tanzania, ikiwa ni mara ya pili kufanyika nchini, ukifundishwa kwa kina sana vigezo ambavyo Mkristo anapaswa kuwa navyo ili aweze kuingia katika lango la kuingia mbinguni. Jumla ya watumishi watano wa utakatifu kutoka nchini Nigeria na Kongo wakiongozwa na Nabii Aston Adam Mbaya na Brother Michael Sambo watakufundisha mafundisho ya ndani na ya kina jinsi ya kujiandaa na unyakuo kwa kujiweka tayari kwa kuwa mtakatifu kama kigezo namba 1 cha kuingia mbinguni. Kile kitabu cha Waibrania ile sura ya 12 na ule mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ni ndani ya kanisa takatifu la Yehova lililopo Kinyerezi Kifuru jijini Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 hadi 30 mwezi Novemba mwaka 2025 kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12:30 jioni. Kwa wale watakaokuwa kambini kutakuwa na ibada ya mafundisho ya usiku pia kuanzia saa 3:30 usiku. Jinsi ya kufika na taratibu za kambi, wasiliana nasi kwa 0714 69 04 40 au 0715 57 06 17. Wenye shida mbalimbali wataombewa kwa jina la Yesu tu na watafunguliwa. Weka ratiba yako vizuri na usipange kukosa katika msimu huu wa Big November. Ni injili ya utakatifu tu utahubiriwa. Wewe wa injili za mafanikio na miujiza hapata kufaa. Ni Big November ya watakatifu kwa watakatifu. Usikose.
Ya tuko mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kumtangaza Kristo, na Big November ipo kwa ajili hiyo. Na lengo la Big November ni kuendelea kupaza sauti kwa habari ya Injili iliyosauliwa sana ndani ya maisha ya Mkristo, ya kwamba utakatifu kwanza.
Na Big November inazungumza habari ya injili ya utakatifu na inazungumza jinsi gani mwanadamu anaweza kujiandaa kwa habari ya kurudi kwa Yesu Kristo kwa ajili ya unyakuo. Kama unavyosoma maandiko, tunaona ziko nyakati mbalimbali ambazo zilikuwa zimetabiriwa pamoja na kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Nyakati hizo zimepita. Sasa tunajiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anaporudi anakuja kuwachukua kina nani? Anakuja kuwachukua watakatifu. Watakatifu hawa wanaandaliwa na nani? Wanaandaliwa na kanisa. Je, kanisa linawaandaa watakatifu kweli? Kwa hiyo ukiona jinsi ambavyo Big November imeandaliwa ni katika namna ya kumfundisha Mkristo na makanisa kwamba tujiandae kuwa watakatifu ili atakaporudi Yesu Kristo tuweze kwenda naye mbinguni.
Yes.
Na hii ndiyo dhana kubwa ya kuwepo kwa Big November. Na Big November imepata kibali mbele za Mungu ambaye aliweka kibali mbele za watumishi hawa ambao watakuwa ni miongoni kati ya watu ambao watafundisha injili ya utakatifu, injili ya kuendelea kusimamia imani kama ni sehemu ya utakatifu, na injili ya siku hizi za mwisho.
Hadi hapa ni kwamba ni bahati kubwa kwa Tanzania. Kwa hii elimu kubwa ambayo Mungu anataka watu wake waipate kupitia Big November. Amen.
Yes.
Kwa hiyo mwaliko wangu mkubwa ni kwamba watu waje kwenye hii Big November, wasikie wenyewe kwa masikio yao, wapate kuelimika zaidi, wasikie habari za kiungu, sababu utakatifu ndio kitu kimepotea leo katika makanisa.
Yes. Yes. Yes.
Leo watu wanaamini injili moja tu, toa utaenda Ulaya, utanunua magari 200, utanunua ndege, njoo kwa Yesu upate Range Rover, njoo kwa Yesu upate Hama.
Njoo kwa Yesu upate gari.
Sasa Yesu na Hama wapi na wapi? Sasa watu wanakosa kupewa mambo mazuri muhimu ambayo yatajenga uhusiano wao na Mungu, lakini wako haraka kwenda ili kupata gari.
Yes.
Sasa mwisho wake sasa wengi wanakufa wanajikuta wako kuzimu.
Yes.
Kwa hiyo sasa unajiuliza, nimekujaje kuzimu, mbona mimi Mkristo? Kumbe hukuwa Mkristo, ulikuwa tu ni mfuasi wa mchungaji wako. Kwa hiyo Big November jamani, karibuni sana tena sana. Naamini Bwana atawabariki sana. Wote walioko Dar es Salaam, walioko Dodoma, Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania, hata walioko Ulaya, unaweza ukachukua ndege.
Na wale wanaowatch pia Promover TV.
Na wanao watch Promover TV hii, jamani njoni Big November ni tukio kubwa sana ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako.
Promover TV, a home of testimonies.